Bwana, chakula cha ubongo hii ni sehemu pekee ambayo wapata fursa ya kuongeza mambo mawili matatu kwenye akili yako, na mwisho wa siku, siku yako inaanza vyema kabisa kwa kupata maarifa kadha wa kadha. Na leo kupitia hapa chakula cha ubongo, ndugu yako hapa Dastan Fredi Kamala, nimekuletea sababu 12 zinazopelekea dawa kutofanya kazi vizuri katika mwili wako. Wako watu wengi wamezunguka kwa waganga na wakapatiwa tiba, dawa mbalimbali kwamba tumia hii, tumia hivi, tumia vile. Lakini wako watu wengine wengi wametegea sikio hapa chakula cha ubongo, wakategea sikio dawa mbalimbali wametumia, lakini hawajaweza kupona. Sasa zipo sababu tofauti tofauti ambazo zinapelekea dawa kutofanya kazi katika mwili wako. Labda umekwenda kwa wataalamu na kwa sasa unatumia dawa, umepatiwa dawa, katumie dawa hii ili uondoe mikosi, katumie dawa hii upone ugonjwa huu, tumia dawa hii. Na hapa nazungumzia dawa za asili, dawa ambazo unapewa kwa waganga wa kienyeji na wataalamu wengine. Na hapa sizungumzii dawa za mahospitali, huko nawaachia wenyewe wataalamu wa mahospitali. Lakini japo katika haya maelezo yangu, huenda pia hata dawa za huko pia zikahusika kwenye matumizi yako, huenda pia usiweze kupona. Nimetafuta na kuchunguza nikapata sababu 12 zinazopelekea dawa kutofanya kazi vizuri katika mwili wako. Sasa kuzifahamu zote hizo, karibu uweze kuwa nami hapa Chakula cha Ubongo tuangazie, na huenda wewe ama nduguyo akawa amefanya makosa mojawapo kati ya haya na ikapelekea dawa kutofanya kazi katika mwili wake. Sababu mojawapo ni mtu kuwa na vifungo, mikosi na nuksi. Ukiwa na vitu hivyo, yaani uko na vifungo, mikosi, nuksi, dawa haziwezi kufanya kazi. Ndiyo maana unashauriwa ni vyema kwanza ukaondoa vifungo, ukaondoa mikosi, ukaondoa nuksi, ndipo uanze kutumia dawa. Hapo ndipo utafanikiwa, kwa sababu vifungo vimegawanyika katika vipengele vingi tu. Kuna vifungo vya kawaida na vifungo vingine mpaka mtaalam akufungue. Hivyo huenda ukawa unaumwa miguu, unaumwa tumbo la uzazi, unaumwa magonjwa kadha wa kadha. Umetumia dawa we, lakini hauponi. Huenda dawa ni sahihi kabisa, lakini wewe uko na vifungo, uko na mikosi, nuksi, hauwezi kupona. Ondoa kwanza vifungo, ondoa mikosi, nuksi. Ukitumia dawa unapona moja kwa moja. Ndiyo maana wataalamu wazuri kwanza wanaondoa vitu hivyo, ndipo wanakupatia dawa. Sababu ya pili ambayo inaweza pelekea usipone kila ukitumia dawa ni mizimu. Naam, ndiyo, ni mizimu. Na kuambia hivyo ni kwa sababu mizimu mtu huwa anatembea nayo popote aendapo, mizimu anakuwa nayo. Hivyo basi mizimu ikishaanza kukusumbua na ukaonyesha kutojali mambo yao ambayo wanayataka, hapo ndipo utaona mambo yako yanaanza kuharibika. Yaani kidogo kidogo, kama ni biashara utafilisika na mipango yako itaanza kuyumba na kudidimia. Yaani hapo hata kama utasema uoge dawa za kuondoa vifungo, uoge dawa za kuondoa mikosi, au uoge dawa za mvuto, aina yoyote ile, hapo ni kazi bure. Unajidanganya tu, utamaliza mapipa ya dawa, utamaliza waganga, huwezi kupona ng'o. Suluhisho hapo ni kuitengenezea mizimu kile ambacho inataka, na hapo ndiyo pona yako. Tofauti na hapo utahangaika sana. Lazima utii kile mizimu inataka. Lakini unaweza fanya kitu kimoja, unaweza kuvunja maagano na mizimu yako, na njia ni moja tu ya kuvunja maagano, na si kwenda kwa waganga ama kwa wataalam. Nenda kwenye nguvu za kimungu, nguvu za kiroho zaidi.
Nenda kwenye makanisa ya kweli, kafanyiwe maombi na maombezi. Nenda kwa mashehe, maustaz, wakafanye visomo vizuri. Hakika utavunja maagano na mizimu, na ukitumia dawa utakuwa unapona moja kwa moja. Lakini sababu ya tatu ambayo inaweza kupelekea usipone magonjwa yanayokusumbua hata ukitumia dawa kiasi gani, na hapa nazungumzia dawa za waganga wa kienyeji, wataalam. Sababu ya tatu ni sehemu za kuogea dawa. Dawa ya aina yoyote ile hupaswi kuoga chooni. Sehemu nzuri ya kuoga dawa ni mahali ambapo hakuna kinyesi wala hakuna haja ndogo. Tofauti na hapo, dawa zako hazitafanya kazi kamwe. Ukipatiwa dawa usiende kuogea chooni. Ogea dawa sehemu ya wazi, labda kama bafu lako liko tofauti na choo. Nyumba zingine bafu kwingine, choo kwingine, hapo itakuwa sawa. Lakini itapendeza zaidi kama utaoga dawa yako sehemu ya wazi kabisa, maana wengine si waungwana, hata bafuni wanajisaidia haja ndogo, itakuwa ni kazi bure. Lakini sababu ya nne inayoweza kupelekea ukatumia dawa kwa wataalamu waganga na waganga na usipone ni laana ya wazazi. Ndiyo, laana ya wazazi. Ukiwa na laana ya wazazi, hata utumie dawa kiasi gani hazitafanya kazi. Suluhisho hapo mpaka ukawaombe msamaha wazazi, ndipo mambo yako yatafunguka. Maana kuna watu unakuta wako na laana ya wazazi, lakini wao hawajui, wanatumia dawa miaka na miaka. Nikwambie, kama umelaaniwa na wazazi wako ama mzazi wako, hakika utatumia dawa mpaka unazeeka, hautoona mafanikio yoyote yale. Sababu ya tano inayopelekea watu wengi kutumia dawa na kutopona, wanapatiwa dawa nzuri tu, mtaalamu ni mzuri, mganga ni mzuri, kampatia dawa nzuri. Sababu ya tano ni manukato, perfume. Unapokuwa umeoga dawa, hupaswi kujipulizia manukato ya aina yoyote ile. Ila kwa bahati mbaya kwa sasa, mtu akimaliza kuoga dawa utamuona kajipulizia unyunyu, kajipaka mafuta haya na haya, kajipaka lotion. Hapo dawa haziwezi kufanya kazi. Hapo ni kazi bure tu, kwa maana manukato, mafuta, perfume yanaua nguvu ya dawa ambazo umetumia. Babu, bibi zetu huko zamani walikuwa wakitumia dawa hizi hizi, kwa muda mchache tu utaona wamepona, utaona tofauti. Lakini siku hizi mtu anaoga dawa, baada ya hapo perfume, baada ya hapo lotion, baada ya hapo mafuta. Lakini pia huenda umeoga dawa vizuri na haujapaka mafuta, haujapaka perfume, lakini mwenzako ambaye uko naye ndani amepaka perfume, kama ni mkeo ama mumeo, na usiku mkisogeleana, yale manukato, perfume ile inaharibu nguvu ya dawa. Hivyo kama uko na mwenzio, naye pia asipake wala kujipulizia manukato, dawa itafanya kazi. Sababu ya sita dawa kutofanya kazi katika miili yetu ni dawa hizi za kununua, dawa za kwenye maduka hizi ambayo yako na dawa za asili. Unakuta mtu ameenda kununua dawa kwenye maduka ambayo nimekujuza, lakini yule muuzaji hata kama dawa ambayo umeomba haipo, yeye atakwambia ipo. Yaani hatokwambia dawa hiyo haipo, atakubali tu ili mradi apate pesa. Hivyo yule mtumiaji akienda kutumia dawa hiyo hawezi kupona hata akitumia muda mrefu kiasi gani, kwa kuwa amepatiwa dawa isiyo yenyewe. Kwa hiyo dawa za haya maduka wakati mwingine hatupatiwi dawa zenyewe, kwa kuwa mtu shida yake ni pesa, na wewe umeenda hapo haufahamu dawa yenyewe ikoje, ukipewa kumbe umepigwa changa la macho. Sababu ya saba ni namna ya uchimbaji wa dawa. Hili nalo ni tatizo kubwa kubwa sana. Watu hawafuati taratibu za uchimbaji wa dawa.
Utakuta umeambiwa dawa hii uchimbe ukiwa utupu wa mnyama, tena iwe usiku. Wewe unaenda kuchimba mchana, tena umevaa nguo. Hapo kamwe dawa hiyo haitaweza kufanya kazi. Nikwambie tu, kila dawa iko na masharti yake katika uchimbaji, katika utengenezaji na hata katika utumiaji. Ukifuata masharti yote hayo, ndipo dawa inafanya kazi kwa usahihi. Sababu ya 8 inayopelekea dawa ambazo twapewa na wataalamu kuna waganga kutofanya kazi katika miili yetu, sababu ya 8 ni ubishi. Wewe umeambiwa na mtaalamu kwamba hii dawa tumia namna hii, wewe unagoma, unatumia unavyojua wewe, unatumia maarifa yako. Hakika hapo hautapata mafanikio, utasikia tu mafanikio kwa wenzio. Ndio maana dawa hii katumia huyu kapona, huyu hajapona. Kumbe ni ubishi, hakufuata masharti ya mtaalamu. Sababu ya 9 ni mganga kuizima dawa aliyokutengenezea. Wakati mwingine dawa ambazo twapewa zinazimwa na waganga. Hii hujitokeza pale tu panapokuwa maelewano baina ya mganga na mteja yamekwenda kinyume. Mganga alisema katumie dawa hii, baada ya siku 2 urudi, baada ya wiki njoo umalizie pesa. Wewe haujafanya hivyo. Mganga anazima nguvu ya dawa. Hata kama ulianza kupata unafuu, haupati tena. Kumbe mganga tayari amekwisha zima nguvu ya dawa, na ikizimwa lazima uweze kurejea tena kwake, ndipo dawa ifanye kazi. Hivyo hakikisha siku zote wewe na mganga mnaelewana vizuri ili asiweze kuzima nguvu ya dawa. Sababu ya 10, kutotumia dawa kwa muda mwafaka au siku ulizoambiwa. Hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea dawa ambayo unapewa toka kwa mtaalam ama mganga kutofanya kazi kwa usahihi. Kutotumia dawa kwa muda mwafaka au siku ulizoambiwa. Unatakiwa utumie kama ulivyoelekezwa. Usidhani unapoambiwa tumia kutwa mara mbili kwa siku 14 ukaona kwamba ni siku nyingi, wewe ukatumia siku 2 ama ukatumia siku 7 tu, hauwezi kupona. Umeambiwa tumia dawa hii wakati wa jioni, wewe ukatumia mchana, hapo haujamkomoa mganga, na hapo usitegemee dawa itafanya kazi. Sababu ya 11 ni imani. Ndiyo, imani inapelekea pia dawa nyingi watu ambazo wanapewa kutofanya kazi. Nikwambie tu, dawa zina masikio, dawa zinasikia, na dawa pia zina macho, dawa zinaona. Kwa hiyo unapotaka kutumia dawa, tumia kwa moyo mmoja, na tena tumia kwa imani kubwa, na usiseme kwamba eti ngoja nijaribu. Dawa haijaribiwi. Ukijiona imani yako ni ndogo, ukijiona hauamini kutumia dawa fulani, basi ni bora ukaacha tu, maana hata kama ukijilazimisha hakuna kitakachokwenda kutokea, ni kazi bure. Ukipatiwa dawa, amini, fuata maelekezo, utapona. Sababu ya mwisho ya 12, kutumia dawa ukiwa kwenye siku zako, na hii ni kwa wanawake. Kama upo kwenye siku zako, ewe mwanamke, hapo dawa haitafanya kazi. Subiri mpaka utoke kwenye siku zako ndipo utumie dawa, na dawa itafanya kazi. Nakwambia hivyo kwa sababu ule uchafu wa periodi unaua nguvu za dawa. Ni sumu kubwa katika dawa za kienyeji. Kwa leo ngoja niishie hapa, maana sababu ni nyingi kweli kweli, ila kwa leo naomba tosheka na hizi, na imani utakuwa umejifunza japo kwa uchache. Asante kwa muda wako, asante kwa time yako. Hiki ni Chakula cha Ubongo, nami ni ndugu yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala, D Kamala, D Kamala.